Wamelishusha nchini basi ambalo wali kupitia mzabuni wao
Mm. Naam.
Joel Rwegasira, ni Joel Rwegasira, eh?
Jeruti.
Jeruti.
Mm.
Maarufu Jeluti.
Jeruti hiyo.
Yeah.
Hilo Jeruti hilo tulitumie vizuri.
Ah ah. Yaani vijana mshafikia huko tena. Mm.
Bana walisema kwamba Simba itapata basi la kisasa na tayari basi limeingia nchini na muda wote kuanzia hivi sasa tutaanza kuliona barabarani.
Ndio. Mm. Naam. Mm.
Definitely kwenye Simba Day ndo itaanza kutumika,
Mm.
Okay.
yani ndo litapeleka
Okay.
Nalo litatambulishwa ama litapeleka tu wachezaji?
wachezaji.
Ah, yaani hilo lazima litambulishwe.
Eh?
Eh, watalitambulisha.
Kwa Bongo Bongo kutambulisha ni kawaida. Kwa nini?
Mm.
Kuna vitu ni kawaida sana kwa timu zingine nje.
Mm.
Kama ukiona Real Madrid, sijui Man U leo hawezi kuhype kwamba amenunua basi.
Yeah.
Hata kama amenunua ndege, hawawezi kuhype kwamba ndege ni kawaida, yani timu inatakiwa iwe navyo.
Mm. Sawa.
Lakini kwetu hapa Bongo, taarifa nilizonazo kutokana na ile itifaki, tunafahamu zimebaki siku chache kuelekea Simba Day.
Mm. Mhm. Ndio.
Yeah.
Kwenye itifaki, ratiba ya siku ya tamasha la Simba Day,
Mm.
basi litaingia, litazunguka kwenye ile running track ile.
Yeah.
Basi jipya litazunguka kwenye ile running track liweze kutambulishwa kwa mashabiki walione.
Running track.
Of course ni jambo kubwa, lakini labda unaambie wewe
Mhm.
pengine tuseme ni hatua au tuchukue ni jambo la kawaida ambalo tunalipa hype sana.
Ah, kwanza kwangu mimi naweza nikasema wanaenda kukua kwa sababu mabasi ya Tanzania mengi
Lakini Simba inakuwaje na basi kuwa nao ni kawaida?
yani sawa sawa, aina gani ya basi unalitumia? Unajua, nisikize Diego, kuna kitu na nikwambie kitu kimoja. Kwenye football sawa, football science kuna vitu tunaviangalia, yaani ukiachana tu na matokeo ya uwanjani, kuna vitu ambavyo vinakufanya upate hayo matokeo uwanjani.
Ndio.
Tukianza, unasafiri kwenye usafiri wa aina gani? Unajua Irizar zinatengenezwa Spain, si ndio? Ni kampuni ya Kispain, japo zitengenezwe Spain, lakini ni kampuni ya Kispain, wanaweza wakatengeneza sehemu nyingine, lakini ni kampuni inatoka Spain. Kuna mabasi yao mengi, sawa, yanakuwa na siti ambazo zinalamba nyuma, na mchezaji akikaa kwenye ile siti ana feel comfortable kabisa, anaweza akakifanya kiti, na hapo ndo kuna kitu kinaitwa anapata faraja. Unajua mchezaji ili akacheze mchezo lazima awe na faraja, sio? Unanipata Diego? Kwa hiyo akitoka mazoezini akipanda kwenye Irizar, kwanza tu kitendo cha kupanda kwenye Irizar amekuwa tayari amefarijika.
Sawa, kabla hujaendelea. Nakukumbusha jambo moja.
Ndio.
Hiyo faraja unayosemea Simba hilo basi hawaendi nalo mikoani.
Mm. Ah, ndo maana nakwambiaje.
Yaani Simba basi anaitumia kuendea mazoezini, kutoka kwenye kambi yake kwenda uwanjani.
Mm. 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 Hapo hapo kwenye mazoezi. Unapofanya mazoezi, sawa? Ili yani kuna ile tunasema anapata recovery. Yani umeshatoka kufanya mazoezi, recovery unaipataje? Unapanda kwenye basi ambalo halina suspension. Unajua hizi Irizar zina suspension kubwa sana. Yaani kwa maana mchezaji akikaa hawezi kusikia mitetemo ya nje. Si ndio Cisco? Kwa hiyo ukishatoka kufanya mazoezi, umeelewa?
Yes.
Lazima upate recovery. Unapataje recovery? Inabidi ukapande kwenye gari aina ya Irizar ili mradi sasa wewe misuli yako kusiwe na, unajua unaweza ukapanda gari, umetoka kufanya mazoezi, ukapanda gari ambalo halina suspension kubwa, ukafika kwenye gari unashangaa msuli umekubana.
Mm. Yeah.
Sasa ukipanda Irizar ina high suspension ile gari. Umeelewa?
Mm.
Kwanza inawafanya wachezaji wawe comfortable. Kwa hiyo wanakuwa na tunasema comfort pamoja na recovery. Wanakuwa comfortable kwenye kucheza mchezo. Sio, unaelewa?
Okay. Yes.
Kuliko afu kingine hizi gari zina speed. Umeelewa? Yaani ukipanda Irizar kitendo labda kwa mfano Simba anatoka Bunju anaenda kwa Mkapa. Within a second iko kwa Mkapa.
Mm.
Gari zina speed kweli yani. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba wameimprove hapo, yani kwenye in terms ya kuwajali wachezaji wao, kuwapa faraja na kuwa comfort.
Yes.
Kwangu mimi naamini kwamba kwa kuchagua aina hii basi ya Irizar, kwangu mimi naamini inaweza ikawasaidia.
No.
Ni tuseme mzabuni amefanya kitu cha maana sana kuwapatia basi. Wakati miongoni mwa vitu ambavyo Anatakiwa kuvifanya.
Mm.
Alisema kwamba mashabiki wakihitaji mchezaji watakaompendekeza wao, yeye atamleta, si ndio?
Ndio.
Unafikiri Simba anahitaji zaidi kuboresha ndani ya uwanja au nje kwenye mabasi?
Unajua Diego, hapo kila mtu ana mtazamo wake kwenye kuliendea jambo lolote lile. Mimi binafsi ukiniambia kwa namna ambavyo Simba wamefanya kushusha ile basi, mdhabuni amefanikiwa ama hajafanikiwa, kwa kujibu moja kwa moja, mimi naweza nikasema kwamba timu kuna namna imefanikiwa, yaani timu nzima ya Simba kuna namna imefanikiwa. Kwa sababu gani? Wachezaji wengi wamesajiliwa Simba na bado wenyewe wanaendelea kusajili. Tumeona kina Nangu, zimebaki siku chache tu watu waingie kwenye mashindano lakini tayari yani bado kuna wachezaji wanaendelea kusajiliwa. Kwa hiyo huwezi jua, labda miongoni mwa hizo sajili ambazo Jeruti alisema anazisajili ndani ya Simba huenda ni Yakub Suleiman.
Ndio. Ya, na hapo hapo umeelewa? Sio tu kwamba alisema nitaleta mchezaji, lakini basi pia lilitaja.
Basi pia linakuja.
Yaani miongoni mwa madeni ambayo wana Simba watamdai ilikuwa ni basi, na basi ambalo tumeliona limefika.
Yes, ni basi. Kwa hiyo ndio ile ambalo linakuja. Sasa kwenye mchezaji pia anaweza akasema yoyote kati ya wale ambao wamekuja, kuna mmoja ambaye ameletwa naye Jeruti.
Yeah.
Sasa kwenye basi hapa na Linga ukiangalia vizuri, unajua timu inatengenezwa kuanzia nje ya uwanja na inaangaliwa na nature ya eneo husika.
Ndio.
Sisi pia nature ya sisi kufanya vizuri inaanzia nje ya uwanja. Je, unatengenezaje mashabiki na wanachama wako wana umoja? Hiyo ni nature. Kwa yani tukubali Diego, nature yetu sisi inaanzia nje, na ndio maana hata mashabiki wanapona timu yao inafanya, yani kuna mambo yanafanya vibaya, utasikia kuna makundi humu ndani. Umeelewa vizuri eh? Sasa unapoleta kitu kama hiki, kitu ambacho hakijawahi kuwepo, Simba watakuwa proud na kile kitu. Unaongeza morali na hamasa kuanzia nje ya uwanja, jambo ambalo kunje sasa kunakuwa na furaha tele kuleta kile kitu. Tafsiri yake mnatengeneza psychology kwamba nyinyi ni mabingwa, mnajiandaa tayari. Alafu sasa na wachezaji nao wananufaika vipi kwenye ile gari, ndio kitu ambacho alikizungumza na Lenga Mfaume kwamba gari lenyewe, aina ya hili gari, faida ya hili gari yes.
Yaani hilo gari umesikia Cisco? Yaani kwanza lina jiko. Umeelewa? Hilo gari la Simba linalokuja lina jiko ndani.
Ndani lina jiko, picha linaanza.
Umeelewa? Sio tu jiko, kuna vitanda vya kulala. Lakini pia hilo gari ni soundproof. Kwa maana sasa, kwa maana gani? Jiko wachezaji watakuwa na afya nzuri. Snack vinapikwa wanakula. Gari ina soundproof, umeelewa?
Yeah.
Hawasikii noise za nje. Kwa lakini pia kuna kichumba kidogo cha mikutano. Sio, unaelewa? Yaani gari inatembea, kocha anaweza akawaita wachezaji, jamani njoeni.
Yeah. Watu mikutano inaendelea.
Wanaingia kwenye kichumba cha mikutano. Hilo ni basi kubwa sisi kwa mimi nakwambia.
Yeah. Kwa hiyo hakuna kupoteza muda.
Bwana we.
Yaani mnaketi kwenye gari mnaanza kupiga hesabu. Jamani sikiliza, kuna kitu hapa nimeambiwa sasa hivi wapinzani wetu wana 1 2 3. Sasa muda uliobaki hauwezi kutosha, tukiingia vyumbani. Tunamaliza hapa hapa wakati tuko barabarani.
Mule mule kocha anawafundisha wachezaji. Sasa hilo gari dogo hilo Cisco.
Bwana, kwa hiyo Simba mimi ninachokiona mimi binafsi, mimi ninachokiona Diego, imefanikiwa timu nzima. Yani timu imefanikiwa kwa sababu hiki ni kitu kipya, na hii ndio inaenda sasa kuamsha vitu vingine. Yani kama Simba ilikuwa imelala, Simba ilikuwa ina morali, sasa hii inakwenda kuinua morali kuanzia kwa wachezaji, kwa sababu washapata kitu cha kuanzia cha kwanza kuzungumzwa. Na tunajua timu zetu zinaanzisha propaganda nyingi sana ili zizungumzwe zifanye vizuri.
Kweli kweli.
Sasa hii ni propaganda ambayo yenye faida ndani yake Diego. Mimi ndo mtazamo wangu.
Bwana, tumalize na hili.
Yeah.
Upande wa pili nao wanakuja na kitu. Upande wa pili
Wanakuja na kitu.
Wanakuja nini?
na wao wanakuja na kitu.
Wanakuja tu.
Safari hii wanarudi kwenye traditional.
Okay.
Litakuwa na rangi ya kijani na utepe wa njano.
Gari nayo ni Irizar.
Hiyo kodi bwana tutakuja kuifungua tutakapokuja kuonana tena.
So Irizar.
Huo mpira ambao umenyooka.
Unaweza kuwa ni zaidi ya nani Irizar.
Of course brand unajua brand ni kubwa. Zinafanana. Unajua Irizar ni brand kubwa, si ndio? Lakini haimaanishi hamna brand zingine kubwa.
Kubwa zaidi.
Scania ni brand kubwa. Unajua sisi
Scania Diego si ndio magari ambayo wanatumia Yanga na Simba siku zote.
kuna mayutong manini.
Si ndio magari ambayo tumezoea na kuyaona nao siku zote.
Sasa yale ambayo tunayaona haimaanishi kwamba ndio mwisho wa kipimo cha Scania. Hizi Hyundai hawa si tunaona zaidi kwenye magari madogo madogo, wana magari makubwa.
Yeah.
Wa India.
Kwa tutazamie, tutakuja kunini.
Sorry, hapo kabla hatujamaliza hapo hujafunga Diego. Nani Irizar hii ni aina gani ya gari?
Mercedes.
Mercedes. Okay.
Of course Irizar
Au inajitegemea ndio hivyo Irizar.
wameingia partnership na Mercedes.
Okay. Okay.
Na wanachokifanya wanaunda magari kwa pamoja, yani design ya Irizar lakini manufacturing ya Kwa sababu Mercedes yes amejikita kwenye utengenezaji wa magari, kwa kwenye aina za magari ambayo wanazalisha sasa ndo Irizar na yeye ana gari zake ambazo zinazalishwa.
Ni Mercedes. Okay.
Sasa kinachofanyika unajua nini? Unaona Toyota mfano.
Yeah.
Unakuta Toyota sijui inaitwa Toyota sijui nini. Mfano Toyota gani unaifahamu?
Wush.
Wish tuseme.
Yes.
Sijui nini.
V8.
Nyingi zile unakuta zina majina ya watu. Yaani mtu anapeleka idea Toyota. Toyota anatengeneza gari inakuwa kwa jina
Ndio. Kwa mfano wale akina Suzuki watu wa taifa gani?
Wale wa Japani.
Wa Japani, magari yao yote na majina Suzuki.
Kwa hiyo
Hata Toyota
Toyota.
Kwa hiyo unakuta mtu anaenda na idea yake, da mimi niko na gari hivi hivyo, inapewa jina lake. Lakini gari ya Toyota. Umesoma?
Yes.
Sasa kwa Irizar na Mercedes amefanya hivyo kwa Mercedes ameungana na huyo Irizar, ameungana pia na BMW. Kuna gari wanazitengeneza luxurious sana. Jina limenitoka kidogo. Zimenyooka sana. Kwa hiyo nafahamu na hizo partnership kwa wenzetu nje ni kawaida.
Yeah.
Unakuta gari inaweza ikawa limousine imechanganyika labda Ferrari na Bugatti walitoa kitu fulani. Kama gari inatembelea rais wa Marekani. Unakuta ni uwezo ukatambua moja kwa moja ni kampuni gani gari, kwa sababu kuna kampuni kama tatu. Huyu alitoa matairi, huyu akatoa body structure, huyu akatoa security ya gari. Au gari iwe hivi. Kwa hiyo ni imekaa namna hiyo.
Sawa.
Bana, shukrani sana.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.